Establishment short.
Kitu ya lazima wakati mtu anatoka kwa nyumba. Kwa nini social distance? Serikali imetoa shilingi milioni 250 kwa wananchi, the vulnerable society, the informal, the vulnerable society, ambapo tuligundua ya kwamba hapo mbeleni tulikuwa tunasaidia wananchi kwa kuwapatia msaada kama chakula wakati ambapo majanga kama hizi limetukumba. Hivyo basi tulipata ya kwamba hizi resources most of them zilikuwa zinapotelea kwa the tenderers ambao tulikuwa tunapea hizi kazi. Kwa wakati huu tumeamua ya kwamba tutakuwa tunawapatia wananchi hawa the vulnerables hii pesa direct kupitia kwa mfumo wa kidijitali, ambapo tutakuwa tunatuma hii pesa via the M-Pesa. Pia wakati ambapo tunawatumia hizi pesa tunapata ya kwamba wanaweza kupangia hii pesa kwa mahitaji yao kivyao. Pili, serikali imeleta mradi wa Kazi Mtaani ambao huu ni mradi uliletwa na rais kuwasaidia vijana wetu ili kupata kujikimu wakati huu wa janga la corona. Tunajua ya kwamba wakati vijana wetu wako idle, huu wakati wa insecurity inaweza ongezeka. Hivyo basi serikali imeamua kuwapatia hawa vijana hii kazi ndio wapate kujisaidia kupata kipato wakati huu wa corona. Serikali imetoa shilingi bilioni 10 ambazo zitasaidia kucushion huu mradi ambao utasaidia vijana hadi idadi 200,000. Hapa Sabatia sub county tumepata kufaidika na huu mradi ambapo imetufaidi area ya Mudete sub location ambapo tumeweza kupata vijana 100. List iko, wakazi wa Mudete wanaweza kuja kuscrutinize waone vijana ambao waliweza kufaidika na huu mradi. Pia area ya Chavakali wamesaidika na huu mradi ambapo Chavakali town imeweza kusaidia vijana zaidi ya 100. Pia list iko, watu wa Chavakali wanaweza kuja kuiangalia.
Kwa majina naitwa Steven Kahure Kihara. Mimi ni Assistant County Commissioner Chavakali Division. Tumekutana leo kuangazia ile ajenda 8 zenye rais alitoa siku ya Jumatatu yenye inaangazia kuinua uchumi wakati huu wa janga la coronavirus ambayo ime affect ama imedhuru kila mwananchi ambaye anaishi Kenya na hata dunia mzima. Katika hiyo ajenda 8 kuna kitengo moja nataka kuangazia siku ya leo ambayo ni ya masomo. Tunajua shule zilifungwa ama watoto walienda nyumbani ili tuweze kupambana na hii hali ya corona tukiwa nyumbani. Watoto wakiwa nyumbani katika wakati wako katika malezi ya wazazi wao na wale watu wanawalea. Wakati sisi tuko na watoto, wananchi wa Chavakali, wananchi wa Sabatia yote, wananchi wa Sabatia sub county na wananchi wa Kenya, lazima tujue watoto wako mikononi mwetu. Si sisi tu tunajikinga maneno ya corona, hata wale tukinge watoto tuweze kuhakikisha kwamba watoto wamekuwa safe, hawatapata corona. Serikali wakati inatengeneza mikakati ya vile shule zitaresume na vile watoto wanaweza soma kama hazijarudi, ilitenga kiasi ya pesa around 7 billion kuhakikisha kwamba kati ya mambo zingine itaajiri walimu katika hii area yetu, sababu hata huku watu wamesoma. Itaajiri walimu around 10,000 Ili waweze kuendeleza kuhakikisha kwamba 100% transition ya masomo inaendelea, watoto wasikwame sababu ya janga la corona.
Tunafanya kazi kwa karibu sana na chiefs na assistant chiefs ambao kwa wakati huu they are playing a very big role kupigana na janga hili la corona. Hawa administrators wanatusaidia kusensitize wananchi kule mashinani kuhusu jambo hili la corona. Wanahakikisha ya kwamba kila mwananchi amenunua barakoa yake wakati ambapo anatoka kwa nyumba amevaa, wakati ambapo anatoka kwa nyumba anajua ya kwamba anatakikana kuishi katika mazingira nadhifu.